Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Mashabiki wa Yanga nao wapo safarini kuelekea Kigoma na muda mfupi hivi sasa atakwenda kuanza safari, kama ambavyo unaona gari lipo hapa pembeni na wamejipanga kwa ajili ya safari wakiongozana na mashabiki wa Simba. Habari yako na niambie unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Free Dismas Bingi almaarufu Babu Sharo.
Umejipangaje kwenda kuisupport timu yako Kigoma?
Nimejipanga vizuri sana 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 sana.
Umejipanga vizuri? Mnakwenda kushiriki namna gani ambavyo kwenda kuisupport timu yenu ya Yanga ambayo hivi sasa inahitaji ubingwa?
Na sisi ndio kama unavyojua wachezaji wa 12. Kwa hiyo lazima jamaa ichinjwe.
Mna uhakika gani? Kwa sababu Simba wanasema kwamba hivi sasa hamwezi kutoka kwa sababu michezo miwili hawajafanya vizuri wakiwa ninyi, sasa hivi hawawezi kuacha kirahisi.
Acha waingie na matokeo yao mfukoni, ila watakiona.
Sawa kabisa, nashukuru na kila la heri katika safari yako.
Amina.
Nipo na dada mwingine pia shabiki wa Yanga kindakindaki kama ambavyo anaonekana. Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Chopa kama Chopa au Piskali wa Yanga.
Chopa kama Chopa. Asante sana, nafurahi kukutana na wewe. Niambie namna gani ambavyo umejipanga katika safari hii ya kuelekea Kigoma kwenda kuisupport Yanga.
Mimi nimejipanga vizuri vile vile, nadhani viongozi wetu wa Yanga wameipanga timu yetu vizuri. Na kama unavyoona Kigoma ni Yanga tupu, kwenye treni zinaonekana Yanga, hatujaona Simba wala nini. Mimi ninachowaambia Simba wajipange, wajiandae kwenye mshono ule ule kwa Mkapa, tunachana pale pale.
Pale pale.
Ndio tuna pale pale, hatuachi kitu.
Amwachi au sio?
Ndio.
Shukuru sana. Sawa kabisa, mashabiki wa Yanga nao pia wameweza kuzungumza kwa upande wao wakiwa wamejiandaa kwenda huko mkoani Kigoma, mwisho wa reli katika mechi ya kukatana shoka, afe mtu afe kipa afe beki, lazima mmoja wapo ashinde kati ya Simba au Yanga. Kaka, mambo vipi? Na mbio unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Mjeshi, shabiki wa Yanga kindakindaki.
Shabiki wa Yanga kwenda Kigoma, kwa namna gani ambavyo umejipanga na safari
Ndio niko safarini hapa. Sisi tuko vizuri, maandalizi yameanza mapema, tuko vizuri.
na kwa kiasi gani sasa utakwenda kuisupport timu yako mkoani Kigoma, na wakati huu mkiwa mnahitaji ubingwa siku nyingi sana Yanga ninyi?
Najua, lakini sisi hatuna wasiwasi kwa sababu sisi mpira tunautengeneza muda mrefu, sawa. Matumaini yetu ni ya muda mrefu, ushaelewa, sawa. Na sisi kwenda kushinda ubingwa kesho kutwa si jambo geni, tumezoea kushinda mbele ya Simba. Nadhani kihistoria inafahamika.
Sawa kabisa, na nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana.
Sawa.
Salama kwema.
Wewe mwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Roy Kajimbwa, naibu katibu mkuu wa tawi la Yanga Airport Dodoma.
Na kama tawi ninyi kwa kiasi gani ambavyo sasa mmejipanga na maandalizi yakoje kuelekea katika ardhi ya Kigoma kuisupport Yanga? Mnaondoka leo au kesho?
Sisi tunaondoka leo saa 3 na siku zote tunasema mashabiki ni mtu wa 12, na uongozi wetu umetuhakikishia kwamba timu iko tayari nzuri na wanaendelea vizuri na wana morali na tuna morali, na ndio mashabiki mpaka dakika unavyoona wako tuko tawini yani hapa kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaingia Kigoma mapema, na nina imani kabisa, narudia kusema kama nilivyosema mechi tarehe 3 kwamba Simba wasije na matokeo mkononi. Wamesema watashinda kivyovyote vile kwa gharama yoyote. Kwa hiyo tunawaomba kwamba wasije na matokeo mkononi, mpira dakika 90. Lakini sisi mashabiki wa Yanga, tawi pendwa la Airport Dodoma, tawi mama, tawi lenye hamasa kubwa sana, tuko vizuri na tunakwenda na hamasa kubwa sana, na imani kwa inshallah tutafika salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na inshallah tutarudi na furaha tele.
Asante sana. Yako ni ipi mara hii ukienda Kigoma kwa ajili ya kuifuata timu yako ikipepetana na watani zako wa jadi, mchezo muhimu sana huu?
Kwanza mimi binafsi nafurahi kwa sababu kwanza Kigoma ni nyumbani. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kabisa. Kwa hiyo Of course tumejiandaa kama timu, nadhani timu imejiandaa vizuri. Kwa sababu finali imekuja wakati mwafaka, kwa sababu nakumbuka kama mwezi mmoja uliopita tulitoka kufungwa na wapinzani wetu. Kwa hiyo nadhani ile ni mechi tofauti na hii ni mechi tofauti na hii ambayo imekuja sasa hivi, na hii ni finali. Of course timu kama timu wanajua kabisa mashabiki wao wanahitaji kitu gani, na siku zote mashabiki wamekuwa wako pamoja na timu. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka timu kulipiza kisasi na kuchukua kombe.
Wakati mgumu sana kuifunga Yanga. Ukiangalia kwenye Mapinduzi finali kwa mikwaju ya penalty Yanga ameshinda. Imekuja kwenye ligi 1-1, imekuja tena kwenye ligi kuu mmefunga goli moja, hamjawafunga Yanga. Kipi ambacho kinawaaminisha kwamba mnakwenda kushinda wakati huo Yanga pia nao wamekosa ubingwa kwa kipindi kirefu?
Of course mechi za dabi, kila mechi huwa ni mechi mpya. Kwa hiyo na imani kabisa kweli kwa misimu kama miwili kwenye ligi hatujapata ushindi kwa Yanga, imekuwa tukitoka draw mechi moja wanatufunga, na kwenye mechi ya Mapinduzi ambayo mimi ile ni bonanza, pamoja na kwamba ilikuwa lina kombe, lakini nadhani ni mechi rasmi kabisa ina kikombe, na moja ya malengo ya Simba msimu huu ilikuwa kuchukua kombe la ligi, sio kufungwa na Yanga. Unajua kocha wa Simba kupewa malengo kwamba lazima uifunge Yanga, alipewa malengo kwamba lazima uchukue ubingwa wa ligi. Kwa hiyo Yanga ni sehemu ya mechi kama vile Mbeya City sijui. Kwa hiyo kufungwa na Yanga ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo nadhani katika kile lengo ambalo moja wapo alipewa kutetea ubingwa wa FA, na ndio huu ambao uko mbeleni hapa. Kwa hiyo nadhani tuachane na ile mechi iliyopita, pamoja na kwamba ni dabi. Nadhani hii ni wakati mwafaka wa kocha na wachezaji kwa jumla kutimiza malengo ya timu yale ambayo yalikuwa yameazimiwa wakati msimu unataka kuanza.
Shukrani.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise EM Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na sosi yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.